Saa 6 na dakika 38, bado tunaendelea na viongozi walioko hapa studioni na mada yetu ya leo kuhusiana na CDF. Niarifu kwamba kabla ya hatua hii ya mahakama ya kusitisha kutolewa kwa mgao wa CDF, ilikuwa wakati huo maeneo bunge yote yanapokea jumla ya shilingi bilioni 44.3. Na kabla ya hapo wabunge walikuwa wamepania kuongeza hazina hii mara mbili kufikia shilingi bilioni 88 kufikia mwisho wa mwaka ili waweze kuongeza fedha hizo. Kila eneo bunge hupokea angalau shilingi milioni 137 kwa mwaka kuendeleza miradi tofauti. Najua kauli hii ama hatua iliyotolewa na mahakama, baadhi ya magavana walifurahia. Na mnukuu mwenyekiti wa kamati ya magavana Bi Anne Waiguru akisema kwamba wabunge wanastahili kutii sheria na kufuata uamuzi. Ina maana kwamba pia magavana huenda wanamezea mate sana kitita hiki. Tueleze kama kutakuwa na mvutano, mgogoro hasa kuhusiana na fedha hii na mwelekeo, kama ni ushauri wa mwisho, mwelekeo uwe ni upi? Hisia zenu ikiwa ni magavana watasimamia fedha hizi ambazo zitapelekwa katika hazina yao.
Asante sana Nimrod. Wajua mimi naona ukiangalia kwanza katiba imegeuza, kuna functions za national government na zile za county. CDF kabisa kabisa imeangazia yale mambo ambayo ni ya serikali ya kitaifa. Inamaanisha ukichukua hela zile ukizipeleka kule, lazima utafute zile kazi ambazo zitafanya usipeleke kule. Swali langu ni hili, zile pesa wanazopata saa hizi na zile kazi wanazofanya nyingi, kwa maoni yangu na kwa maoni ya wengi, imewalemea. Sasa wangeridhika na mambo ya afya, mambo ya maji, mambo ya ukulima, mambo ya kuangalia afya ya wanyama. Alafu mambo haya ya usalama, mambo ya elimu, mambo ya kuangalia vijana, michezo na kadhalika. Na wabunge tu wataki pesa iongezwe hivi hivi. Hii pesa hii ikiongezewa, pia kuna mambo mengi ambayo tunaona yamelemaa ambayo yangependa yaongezwe kwenye CDF. Na hii iwe ni mjadala. Kwa maoni yangu, kaunti tayari zina masuala yanayoangalia, mengi bado yanataka kuangaziwa vizuri, na hii wangeacha kwa muda iendelee kuwa hapa kwenye himaya ya mbunge na kwa eneo bunge, kwa sababu moja, tunataka mambo yafanywe closer to where it is happening, closer to the grassroots. Na ukianza kuangalia itoke national alafu ije kwa county alafu ndio ije kwa constituency, kuna mambo watu katika constituency kadhaa ambayo hela zinafika kwa county lakini pale kwenye constituency hazionekani. Hizi ndio hela moja kwa moja zinaonekana, athari yake mzuri inaonekana katika eneo bunge. Na kama kuna matatizo kidogo, Swahili wasema nini, mtoto akinyaa paja ufanye nini bwana?
Alikati.
Ulikati bwana, unaliosha. Kwa hivyo tutatengeza mambo ya mazuri, wananchi waendelee kunufaika na hazina hii ya CDF.
Mheshimiwa CNN, nafikiri wazo lako, na kuna mmoja alikuwa ameuliza swali lakini nitakuuliza baadaye pamoja na Bi Elizabeth nikishapata kwenye mtandao wa Twitter. Hisia zako na tatizo la iwapo hazina hii itaondolewa kabisa au kupigwa marufuku baada ya uamuzi kamili kuweza kutolewa, na sijui utatolewa lini, lakini hisia za wako ikiwa hazina hii itaelekezwa kwingineko, iwe ni katika serikali kuu kuweza kutimiza miradi yake au iwe ni kupitia serikali za ugatuzi.
Nataka kusema education, mambo ya usalama, mambo ya masomo yote iko kwa national government. Kwa hivyo kama tutaondoa CDF kwa constituencies, turudishe tena kwa national government. Manake sasa hata hawa si ni watu tu ambao si wa kawaida wanapiga CDF. Ukiangazia baadhi wengi wa magavana wameshindwa kutekeleza kazi. Sasa tukiwaongezea kazi ingine watafanyaje jameni? Wameshindwa kutekeleza mambo ya miradi ya maji, mambo ya miradi. Tumeona mazahanati mingi ambazo hata hawafanyi kitu. Hata tukienda kwa huko grassroots kabisa, wananchi wengi walikuwa tu wanangojea bursary ya member of parliament Hawashughuliki na bursary ya county government. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama tutafanya hivi, basi tutapigania kuwe na free secondary education.
That's what I was going to say.
Free secondary education ikue. Pia free university education. Hiyo sasa tukikubaliana ni sawa, tunaweza toa CDF. Lakini kwa sasa mbunge ni kama mama na baba wa watu. Sasa hii kila matatizo yote inatokea, mtu wa kwanza anakuja kwa mbunge, haendi kwa gavana. Kwanza hawa magavana hata wengine wananchi hata hawafikii. Kwa hivyo mimi nashangaa sana Anne Waiguru akipiga mambo ya CDF. Na yeye sasa kazi ndio itakuwa zito kwake. Tukiondoa hii CDF, tutakuwa tu tukiwaambia wananchi nendeni kwa gavana, nendeni kwa MCA, nendeni kwa wale wengine. Lakini kwa sasa tunafaa kufurahia. Na wacha nikwambie Nimrod, hii pesa tutaongeza na chukue majukumu mingi hata ya maji na barabara. Tuanze kutekeleza na CDF. Mimi niko na imani na niko na uhakika CDF itabaki na si lazima MP hata husike. CDF inafaa kuwa hapo ili tuhakikishe imefika kwa kila kijiji na kila mwananchi amefikiwa na services na huduma za serikali. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kufurahia wabunge wakiwa na debate ama na hotuba ya kuongezea CDF. Si yetu, ni ya wananchi, na inamaanisha matatizo mengi ambayo inakumba sisi wa Kenya itatatuliwa na CDF ikiongezeka. But hii baadhi ya gavana ambao wanaipiga wanaongopa ile inaitwa competition, manake miradi yao haionekani na wako na mabilioni ya pesa, lakini miradi ambayo ni MP na ni milioni 100 tu inaonekana kila kijiji.
Mheshimiwa Karambu, maoni yako ya mwisho.
Yes. Maoni yangu tuongeze CDF. Tumeongea maneno ya umuhimu wa CDF. Sasa ni kuongezea kwa sababu kazi ya CDF ndio inaonekana. Hata kama hatutapata double kwa sababu na tunapigania 5% na tunaambiwa nchi yetu wakati huu haina pesa sana. So mi nafikiria tuongee ili tufike katikati. Hata kama sio 5% iwe 3%, lakini ni muhimu hii pesa iongezewe kwa sababu mnaona pesa inatumika vizuri. Of course tukiongezea CDF, mimi nikiwa woman rep nasema hata NGAAF iongezwe. Kwa sababu tunajua kazi ya NGAAF sio capital projects, ni ile kidogo ya kulipa bursary and all that kind of thing. Kitu muhimu tuliambiwa elimu ni bure na tukafurahia sana bure, lakini sio bure jameni. Hata primary school wanafukuzwa nyumbani juu sijui 600 sijui ni nini hiyo pesa. So naunga mwenzangu mkono kusema kama hiyo kitu itapunguzwa ama tukae basi elimu iwe free free. Nakumbuka nikiona waziri wa kilimo, sorry, education akisema watoto wasifukuzwe shule, nilikuwa nimefurahia sana kwa sababu unajua tunaendanga kwa mfuko yetu kulipa hiyo pesa kidogo kidogo. Hata DCC pahali nilikuwa Deputy County Commissioner akasimama kwa function fulani, watoto wote warudi shule. Hata alikuwa CS wa education akasema chief waende round wa make sure kila mtoto amerudi shule hata bila uniform.
Amerudi.
Bila uniform nimeona kidogo, nitembea mashule ingine nikaona ni sawa, walimu wamewaruhusu kwenda shule bila uniform, lakini nakwambia that thing doesn't work. Watoto wanafukuzwa right, left and center. Na isipokuwa ni hiyo bursary ya CDF, ni bursary ya GAF, bursary hata hiyo ya county government tuseme, lakini ile inasikika sana ni iko karibu na watu, which is NDCF.
Naam. Mheshimiwa, kuna mmoja ameuliza swali la kizushi hapa, pengine ningependa mmoja ama nyote muweze kujibu. Yeye tatizo lake sio kwamba vile mnavyofanya kazi na CDF, anafurahia kazi ya CDF, lakini kinachomkera ni anasema kwa nini mnatumia hizi pesa za CDF kuandaa vitu ama Shughuli alafu mnatumia majina yenu, kama vile kuna michezo, mashindano ya michezo, alafu kaita Engineer Chome Cup ama ukafungua darasa fulani alafu kaita Mheshimiwa CNN pale na nini. Anasema maki ile ni mali ya umma. Sasa hilo ndio swali lake la kizushi.
Unajua maneno ambayo tunatekeleza kwa ground, unakuta ukifanya kitu kama barabara, county government inakuja inajifanya ndio imefanya hiyo kazi. Kwa hivyo tunaongezea hiyo majina tu, watu wajue hii si kazi ya government, ya county, hii ni kazi ya national government under CDF.
Na rais pia analetwa anafungua hiyo barabara.
Kwa hivyo hiyo ndio muhimu sana. Tukiangazia na sipigi mtu, last time nilitengeneza mabarabara mingi through KeRRA. Alafu sasa watu wengine ambao ni wafisadi sana wa county government wakaanza kumiliki hizo barabara na wanaandika ni hao wametekeleza hizo miradi. Lakini nataka kumshukuru gavana wangu, ile pending bills yote ilikuwa hot air. Hiyo ilikuwa tu ni kitu ambayo imewekea.
Kwa hivyo nyinyi mlimaliza madeni yenu
Sasa hakuna pending bills Kitui. Ni maneno tu alikuwa anasema, mbunge anaunda barabara, huyo mwingine ako county anaenda kulipwa. Jameni, sisi tunaandika hizi majina ili wananchi wajue kwa ukweli hii ni ya mbunge na hii ni ya county.
Mheshimiwa,
Ni kweli na najua sisi wawakilishi, hapana, hapana.
ama ndio njia ya kukumbukwa
Wajua sisi tunawakilisha watu wale wale, lakini MCA wanawakilisha katika kaunti na sisi tunawakilisha katika ngazi ya kitaifa. Hii hela yote inatoka kwa ngazi ya kitaifa, lakini wale wengine wametengewa yao wafanyie kazi yao, na sisi tumetengewa yetu tufanyie kazi yetu. Ni muhimu useme, wajua bwana, shule hii imejengwa
wakati wa muhula wangu.
imejengwa na wakati wa muhula, kwa sababu watu wanakuja kuangalia nyuma na sababu huu bwana ulipokuwa umefanya kitu gani? Watu wanauliza, na watu hawakungojei umalize mwaka wa kuulize. Hivi sasa ukawa nakwambia bwana, tuna mradi fulani umefanywa umesita, mheshimiwa, nenda kwa usukume. Nikienda nikiusukuma sasa ufanyike. Juzi nimetoka mahali tumeagiza, tumewasha taa, zilikuwa zimekaa miaka kadhaa zijawashwa. Sasa nikusema mimi nimekuja kufanya hivi, hakuna neno, kamwiteni fulani aje afungue. Bwana, unajua mtu amefanya, kipindi kimefika, ushikwa mwingine anakwenda, ikifika mwingine atapokea pale mbele. Kwa hivyo si kunufaisha wewe mwenyewe, tunaangalia ile kazi ambayo imezungumziwa, kama vile ndugu yangu CNN anavyozungumza hapa, inahudumia wananchi, na kama inahudumia wananchi basi wana ngala muwe, lakini haki yake mpe.
Yeah, jina sio hoja sana. Ile kitu muhimu, kazi imefanyika. Hata kuna Kenyatta Avenue, kuna hiyo ingine, sio kusema Kenyatta ndiye alitengeneza hiyo barabara, lakini kumbukumbu ni mzuri. Ile kitu ingine muhimu, wanabunge ndio oversight. Kitu ikiharibika, hakuna mtu atasema ni national government, atasema mbunge fulani hakufanya kazi mzuri.
Hata kwa sasa hivi eneo bunge lako ukiwa pesa zitapotea,
Na unasikia kuna kamati, yeah, itatajwa mbunge.
haitatajwa bodi, itatajwa mbunge fulani.
Hahitaji kabati.
So the buck stops na mbunge. So ni mzuri hata.